Kazi endelee.
Kirongwe oye!
Oye!
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia afya njema na kuweza kukutana hapa leo.
Tunaomba utulivu kidogo,
Jamani, mimi leo si muongeaji sana, ila napenda kuchukua nafasi hii niwapongeze sana sana wahitimu kwa uvumilivu na mpaka kufikia hapa walipofikia, na pia niwapongeze wazazi.
tunaomba utulivu kidogo.
Ila ninawaomba wazazi hawa wahitimu wetu wanakoenda huko, kuna wengine watajaliwa kuendelea na masomo, kuna wengine hawatojaliwa, lakini mwaka huu serikali ya awamu ya sita, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itafungua shule yetu ya VETA Januari. Kwa hiyo mkawaandikisha watoto, na sasa hivi fomu zimeshaanza kutolewa. Mwisho wa kuchukua fomu ni tarehe 5 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kina mama wale wenzetu waliokuwa nyumbani, waliohitimu mwaka jana, mwaka juzi, waliokuwa wameishia darasa la 7, basi waende wakachukue fomu VETA na vyeti vyao vya darasa la 7, au waliomaliza form 4 wakachukue vyeti vya form 4. Wale wengine watachukua barua za kutoka mashuleni kwao kwa ajili ya masomo ya ufundi na ufanisi wa mavazi. Kuna masomo mengi pale. Kutatolewa masomo ya utalii, tour guide, kuwaongoza watalii, mambo ya umeme, magari na kadhalika, masomo mengi. Mama Samia oye!
Oye!
Serikali ya awamu ya sita safi!
Safi.
Elimu oye! Basi nawaomba ndugu zangu, tuchukue fursa hii tuifanye ya mfano, mwendelezo wa masomo, na chuo kimefunguliwa pale, tukawatoe viongozi mbalimbali na watu wenye fani mbalimbali kutoka hapa wilaya ya Mafia. Na nisiseme sana, ila ninawaombea dua wahitimu, Mwenyezi Mungu akawape hitaji la moyo wao, wakafanikiwa walichokitaka, na mitihani iliyo walioifanya ikapasue miamba, ikachane makaratasi, division 1 ipatikane inshallah. Kwa heshima na taadhima namkaribisha mheshimiwa sana sana mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Msabaha, karibu sana uongee na
Wenzangu wahitimu wa kidato cha nne, habari zenu za mchana. Mimi nataka niyazungumze machache sana kutokana na muda, kwa sababu muda umeshatuacha. Kuna mambo muhimu sana nataka niyasemee, lakini kuna mambo muhimu zaidi na ambayo nataka tuyatarajie tuyapate huko mbele. Najua shule yetu ina changamoto nyingi sana kwa mujibu wa msoma risala. Kwa baadhi ya mule kwenye mujibu wa zile risala nimeelewa yapo ya kuyafanyia kazi na yapo ambayo yanakuja, yapo njiani. Sasa nataka nizungumze machache sana ambayo nini ambayo nitakayokwenda kuyafanya kwa kipindi hiki kinachokuja. Ndugu zangu wazazi na wahitimu wa shule ya sekondari, kwanza kabisa niseme, nitoe onyo kwa wale ambao wanaomaliza wahitimu. Sasa tunakwenda kuwa kwa kina mama, tunaenda kuwa mama wa nyumbani, na wakina baba tunaenda kuwa baba wa nyumbani. Tumepata maadili mazuri, malezi mazuri kwa wazazi wetu, lakini kwa walimu wetu. Yale yote ambayo yaliyokuwepo kwenye shule, kuanzia shule ya msingi na sekondari, maadili ambayo mliofundishwa, tunaomba mwende na nyumbani mukaelelee vile vile, mkaendeleze. Isiwe tena mazali wewe umeshamaliza basi tena uwe tena wewe umeshakuwa mtoto wa mjini, wewe ni kijana, hutaki kuambiwa lolote, unaona unataka kujipangia vile unavyokwenda. Nyinyi ndio tegemeo letu, nyinyi ndio kioo chetu kwa siku zijazo. Kwa hiyo nakuombeni sana, tukae watulivu, tukae wanyenyekevu kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye. Ndugu mkuu wa shule na mwenyekiti wa shule, risala nimesikia kwa makini, lakini kuna baadhi ya mambo nataka niyaeleze kwa makini kabisa. Tunajua tuna changamoto kubwa pale tunapoandaa vijana wetu kwenda kwenye kambi. Wazazi hawana uwezo wa kuandaa wale vijana kwenda kwenye kambi. Mashauri yenu ya wilaya ya Mafia, tumelijua hilo, tumezingatia, tumetafuta ufumbuzi wake.
Na ufumbuzi wake ni kuandaa mfuko wa elimu wa wilaya. Huu mfuko wa elimu wa wilaya utakwenda mahususi, utadili na kwa ajili ya mambo ya elimu hususan kwenye kambi zetu. Kwa hiyo nafikiri mwakani tutauanza kupata matokeo yake japo kwa uchache, lakini kila miaka inaendelea basi uendelevu wake na utafanikiwa katika yale malengo yetu. Kwa sasa hivi mchakato ule upo ndani ya kata. Tutakwenda kuandaa kwenye ODC zetu za kata, tutakwenda kwenye halmashauri yetu ya wilaya, kamati zetu za kamati ya fedha ambayo finance ambayo itapitisha wanasheria kupitia wanasheria wetu. Baadaye tutapokwenda kukaa kwenye baraza la madiwani tutapitisha rasmi rasimu ile na utaanza kazi. Sisi kama wazazi tutakuja kuzidisha kidogo katika mazao yetu, ikiwa samaki, ikiwa nazi na mambo menginewe. Kwa hiyo tusije tukapiga kelele, tujue zile pasenti kidogo ambazo tutakazozizidisha, basi tujue tunakwenda kuchangia watoto wetu waende wakakae kambi, kupunguza zile kero za wazazi wetu kupata pale kuwachangia. Kwa hiyo tunaombeni sana wazazi, hilo muje kutusapoti kwa namna moja ama nyingine katika harakati zetu za mchango wetu ule mfuko wetu wa elimu wa wilaya. Hilo la kwanza. Eneo la pili, changamoto nyingi nimezipata, lakini kuna changamoto sugu ambayo ipo kwenye shule yetu ya mimba. Shule yetu katika miongoni mwa shule za Mafia nayo ipo katika kuongoza utoaji wa mimba, yani upatikanaji wa mimba kwa wanafunzi wetu. Naombeni sana wazazi, tukawalee vizuri watoto wetu, tukawape maadili mazuri. Tukiwa na maadili mazuri, basi hawatopata zile mimba. Na vijana nyinyi mliokuwepo hapa, ambao wale kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu, tujichunge, tujue thamani ambayo mlioletwa hapa nyumbani, hapa shuleni. Tumekuja kuletwa nini na tunahitaji nini, kwa sababu nyinyi mnaandaliwa maisha yenu ya baadaye. Na kuombeni sana ile aibu za mimba mwaka tunaotaka tuanze huu wa 2024 zipungue kwa 80% au ikiwa 100% kwa kabisa. Ndugu zangu wazazi na wahitimu, kuna changamoto za miundombinu nimeziona hapa. Hizi tutazitatua kwa namna moja ama mbili. Kuna wafadhili na pia kama halmashauri tuna mipango madhubuti ya kuja kuikamilisha. Hiyo niseme tu kwamba hiyo mipango ipo na tutakuja mara kwa mara, kwa awamu kwa awamu, kama hivi tulivyofanya na huko tunapokwenda. Hizi changamoto zote tutazitatua kadiri vile tunavyokwenda. Lakini mheshimiwa, lakini ndugu mkuu wa shule, nimeona hapa kuna tatizo la kisima. Hili tatizo la kisima nalichukua kwa sababu kuna wafadhili wameshanipigia simu, watakuja ndani ya mwezi unaokuja. Hilo lipo kwenye eneo langu na nakuahidi tutakuja kuchimba kisima hichi hapa. Lakini kuna moja ambalo nataka kulizungumza, ni neema kwetu ambayo inayotaka kuja kuifuata. Kuna wafadhili ambao wapo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, na ukiwa kiongozi unahitaji ujiongeze. Kwa maana mimi kama ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, diwani wa kata hii ya Kirongwe, nimejiongeza kwa namna moja ama nyingine. Kuna Wakorea ambao wanadili katika masuala ya elimu, afya, watu ambao wenye maskini na katika maeneo yale ya mambo mengi tu, hata halmashauri wanadili nao. Wapo pale Zanzibar zaidi ya miaka 8 sasa hivi, na wale nimedili nao, nimewashawishi na wameshashawishika, watakuja Mafia. Lakini wanasema hivi, sadaka katika dini zote mbili, ikiwa Waislamu au Wakristo, walimu wanasema kwamba sadaka ya kwanza unahitaji kuitoa ni pale nyumbani kwako, lakini ya pili unaenda kwa jirani zako. Kwa maana wale wafadhili watakaokuja, na kipaumbele changu cha kwanza ambao nishadili na mkurugenzi, nimeshamweleza mkuu wa wilaya, wale wafadhili watapokuja wa Korea nitakuja kuwaleta kwenye kata yetu hii ya Kirongwe. Kata yetu ya Kirongwe, changamoto zetu zote zenye nafasi za elimu, najua kuna humo stationery zetu hatuna kwenye shule zetu. Kutoka Korea ipo Mombasa, ile meli kubwa kabisa ina mzigo wa kutosha, wanasubiri pale Bandari ya Zanzibar ni ndogo, wanasubiri zile upakuaji wa zile meli. Kwa maelezo ya jana walivyoniambia, kuna meli pale kama tano, wakishakumaliza zile inakuja ile meli kushusha. Wakishakumaliza kushusha, kabla hawajaagaa kule Zanzibar, watakuja Mafia kwa ajili ya kuwatembeza, lakini wamesema si bora kuja mikono mitupu, lazima waje na zawadi watatoa katika mashule yetu. Narudia tena kusema, kwanza nitakuja kudili na kata yangu ya Kirongwe katika shule ya sekondari yetu ya Kirongwe na shule zetu za msingi. Baada ya hapo nitaingia kwenye majirani na kadhalika. Kwa hiyo haya changamoto zote zilizotajwa nafikiri mtatuzi wake atatokea huyu. Lakini kuna moja nilisahau la vyoo. Vyoo kuna sehemu mbili ambayo nimesha booking. Kuna mfadhili mmoja wale wa nafikiri wale wa mwenyekiti wa nini wale wa choo zetu kama Korea, jirani na Korea kule, wanatoa msaada wa kutengeneza vyoo. Sasa hivi wanajenga pale choo katika kijiji cha Kirongwe. Wakimaliza pale bajeti yao wamemaliza, lakini wanapanga bajeti tena ndani ya miezi mitatu inayokuja. Nimeshadili nao, watasema watakuja kujenga shule ya sekondari Kirongwe, watakuja kujenga hiyo. Lakini huku ile mipango yetu ya tulioandaa kupitia kwa naibu waziri na mbunge wetu, pia tumeshaomba serikalini tutapata tena vyoo vya kutosha. Kwa hiyo changamoto ya choo nafikiri muhula utakaoanza tutakuwa tumemaliza. Muda umeshatuacha na tuna mambo mengi, na leo mvua ilitusimamisha. Niwatakieni kila la heri katika mahafali yetu. Wanafunzi wetu ambao mliomaliza leo, niwatakieni ufaulu njema, mfaulu kwa kutuinua sisi kata ya Kirongwe tuwe wa kwanza kabisa katika shule yetu, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia, tuwe watu wa kwanza shule yetu ya Kirongwe. Naombeni sana na naombeni kwa Mungu tuwe katika harakati hizo. Wazazi wenzangu, naombeni baada ya shughuli zetu turudi kwa amani nyumbani, tuendelee na shughuli zetu za.
Nina huzuni kwa namna moja au nyingine. Huzuni yangu kwamba ndugu wazazi, leo mnatuacha, mnakwenda majumbani na watoto wenu, lakini bado mna deni kubwa sana la ulezi. Kama hamkujikaza na kulea watoto, basi matokeo yake tutakuja kuwahitaji watoto wamepangiwa nafasi za kazi, lakini watoto hao tayari watakuwa wameshaharibika. Kwa maana hiyo, mimi ninachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, tuwe katika hali nzuri kama tunavyoondoka hapa na kama tunavyokwenda huko majumbani kwetu. Kutokana na hali hiyo, usumbufu wote ambao umetokea ni kwa kweli kutokana na muda ambao tuliokuwa nao ni muda mdogo mno, lakini mimi nafikiri kwa yote mliofanikisha nawashukuruni sana. Nashukuru pia wageni wetu wote mliotuitika ambao tumekuarifuni, mumekuja hapa. Kama kuna usumbufu wowote ambao umejitokeza, tunaomba radhi, hatukukusudia kufanya hivyo. Kila mmoja aliyekuja hapa tulikuwa tumekusudia hasa awepo katika hali ya amani na utulivu mpaka mwisho wa shughuli yetu. Baada ya hapo, mimi nasema natoa shukurani kwa wote, hasa vijana ambao mnamaliza leo hapa. Hutuba nyingi sana mshapewa, kwa hiyo inatosha kabisa. Mimi tena kuongeza chengine itakuwa kama vile narudia. Sina budi nitoe shukurani zangu kwa walimu. Walimu hawa kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Walimu hawa mimi kwa kusema kweli nawapa hongera kubwa sana, kukaa na vijana kwa muda wote, lakini pia sasa hivi tunajiandaa kupokea tena wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tushikamane hivi hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kutokana na mabweni kumalizika, huenda tukapata kambi hapa mwakani.
Hapana, niko kwenye nani, sisikii vizuri, nipo
Kwa hiyo tujiandae. Kwa maana hiyo vyoo tunavihitaji sana kwa ajili ya kujiandaa na ongezeko kubwa la wanafunzi ambao tutawapokea mwakani.
kwenye sherehe Kirongwe. Nikitoka nakupigia.
Tushapewa tetesi kwamba hapa huenda ikawepo kambi. Baada ya hapo, mimi nasema natoa shukrani zangu za dhati na narudisha kwa DJ.
Asante.